Strength, my song, and I shout for joy.
Karibuni tena katika Verse by Verse Bible Study. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambao Bwana ametupa tufurahie na tushangilie. Leo ni siku nyingine njema ambao Bwana ametuandalia mambo mazuri. Tunashukuru kwamba siku zote tunapokuja nyumbani kwa Bwana tunakuja with joy and happiness, kwa kuwa neno la Bwana linasema na alifurahia waliposema twendeni nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo tumekuja nyumbani kwa Bwana, tumekuja kujifundisha neno lake ambalo ni uzima na afya. Na leo wiki iliyopita tulimalizia kitendo cha kitabu cha Matendo ya Mitume, na leo tunakwenda kufanya review ya Matendo ya Mitume kuanzia 1 mpaka 28, na tutakuwa na Sister Rebecca. Na katika hii session ya leo kama alivyopendekeza, alivyotoa kwenye tangazo kwamba leo tunajiandaa kwa ajili ya kureview kitabu kizima hicho. Tutakuwa na wiki mbili. Kwa hivyo leo tutaanza na tutamalizia wiki ijayo. Tutakuwa na quiz, maswali, mjiandae jamani, msitoroke. It is going to be so, this is going to be a very interesting, itakuwa ni very interesting, itakuwa ni a lot of fun. Tutakuwa na majadiliano, tutakuwa na maswali na majibu. Kwa hivyo jamani, karibuni, let's have fun, tufurahie neno la Bwana ambalo ni uzima, ni taa. Kwa hivyo karibu Sister Rebecca to share what the Lord has prepared for us.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Amen. Asante dada Ana kwa maombi. Mungu akubariki. Asante moderator. Asante washiriki wote wa VBV. Mungu awabariki. Leo ni siku njema, inabidi tumshukuru Mungu sana. Ni kweli kukimaliza kitabu cha chapter 28 na tumetumia zaidi ya mwaka mzima, ni kwa neema ya Mungu. Na napenda kumshukuru Mungu sana kwa kutuongoza katika kitabu hiki na vitabu vingine ambavyo tumekwisha visoma. Tumeshasoma vitabu vinne mpaka sasa kwa miaka 5. Tumesoma Ufunuo, tukaenda Mwanzo, Mathayo na sasa hivi ni Matendo, na ni neema ya Mungu tu. Alafu kingine ambacho napenda nimshukuru Mungu, napenda kumshukuru Mungu kwa waongozaji wote ambao wamesimama katika zamu zao. Hatukuwa na any gaps, hatujawahi kusema he, yuko wapi fulani. Kila mwalimu ameturn up, mwongozaji ameturn up on the day ready. Ni neema ya Mungu na utii, utayari. Mungu aendelee kuwabariki washiriki. Mungu awabariki sana, hamjachoka. Najua watu wengi tuna shughuli nyingi siku ya Jumamosi, na naamini kabisa kila mtu kuna nyakati unasema no kwa hii shughuli, nikae nimsikilize Mungu kama ambavyo Mary alikaa miguuni kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu na ubarikiwe sana. Waongozaji wengine, tuna mamodereta, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri. Hosts, watuma matangazo, wakumbushaji, behind the scene kuna wanaoongoza maombi. Yani there is a lot happening kabla kipindi hakijaja kama hapa mbele yenu. Kwa Mungu awabariki, na Mungu wetu ni mwaminifu, our reward kwa kazi kila mtu alichofanya, kwa sababu tumeambiwa tutapanda, kila mtu atavuna kile alichopanda. Amen. Kwa hiyo leo ngoja nieleze kidogo, kwa sababu naona watu ndo wanaingia ingia, ili watu wengine wasije wakapitwa na mambo mengine mazuri mazuri. Tutaanza kwanza kwa quiz ambayo iko hapo hapo kwenye nani yako. Naenda kuiachilia. Kama uko kwenye simu, kwenye tablet unaweza ukaifanya. Naenda kuilaunch. Naomba ukajibu haya maswali. Kuna mengine ni unaandika, yote ni kuhusu kitabu cha nani, cha mambo ya Matendo ya Mitume. Kwa kila mmoja wetu, kwa kutumia tu simu yako unaweza ukajibu, kwa sababu ni kitu gani kipya ambacho amekiona au kimembadilisha yeye binafsi baada ya kukisoma hiki kitabu na kuona kazi na nguvu ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi katika kanisa. Swali au discussion, mnakaribishwa. Amen.
Amen.
Amen. Basi kwa hiyo naona hiyo tulielewa. Namshukuru Mungu kwamba wote tulielewa kwamba kazi kubwa hapa ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu, ndio aliyeweza kuwapa ujasiri hata walipokuwa wanapita mahali pagumu, hawapakuona pagumu hivyo kwa sababu walikuwa na Roho. Amen. Sehemu ya pili tumeona katika kitabu hichi ni ushuhuda wa Yesu Kristo.
Habari njema kuhusu kifo, ufufuo wa Yesu vilihubiriwa kwa ujasiri Yerusalemu, Yudia, Samaria na hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo je, na sisi je, tumejifunza kitu gani kuhusu ushuhuda wa Yesu Kristo, kitu ambacho labda sisi hatukukijua kabla, au baada ya kukisoma hichi kitabu cha Yesu Kristo kimetubadilisha fikra zetu? Tukumbuke neno la Mungu linatuambia badilisheni fikra zenu, na fikra za mtu zinabadilishwa kupitia neno la Mungu ambalo sisi tumejifunza hapa karibu mwaka mzima kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo napenda kusikia kutoka kwenu. Je, tumejifunza nini kuhusu ushuhuda wa Yesu Kristo au Injili kwa ujumla, kwamba inatakiwaje na hii Injili ambayo tunaiona sasa hivi? Amen. Karibu Sister Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwa tunajifunza kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kuihubiri Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu hata mitume wao tunaona, kumbuka wakina Petro, Yohana na wote wale walikuwa washamjua Yesu, wamemwona jinsi amevyotenda kazi, wameona kabisa amekufa na amefufuka na amewatokea, lakini waliambiwa kwamba wasubiri. Yesu alijua bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kumshuhudia jinsi inavyotakiwa, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuna hata ujasiri ule, hata watu wakitokea kutupinga hatuna ujasiri wa kuendelea mbele. Kwa tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaona hata pale mitume walivyotishwa waliogopa, kwa walikuwa hata hawana nguvu tena za kuendelea mbele. Kwa hiyo Mungu akawajaza tena Roho Mtakatifu, wakapata nguvu mpya, wakaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo tunajifunza bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuna uwezo kwanza hata wa kumhubiria mtu akabadilika, hatuna uwezo hata wa kumpelekea mtu Injili akaipokea, kwa sababu si kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ni kweli kabisa. Na hata tukiangalia maisha ya Petro yanaweza kuwa ushuhuda mzuri, wakati Petro anamfuata Yesu nyuma nyuma, wakati Yesu anaenda kusulubiwa. Alipoulizwa tu huyu mtu na yeye alikuwa na Yesu, akasema mimi simjui mtu huyu, mara tatu, simjui. Kwa hiyo lakini alipopokea Roho Mtakatifu tu katika Matendo sura ya 2, tunamuona alipata ujasiri wa kusimama mbele zao wakati watu wanazungumza, wanasema nyinyi wote mmekunywa mvinyo, mmelewa, mnaongea lugha isiyojulikana. Akasema hapana, hawa watu hawajanywa mvinyo. Kwanza saa hizi ni asubuhi kabisa, saa 3 hii asubuhi, watakunywaje? Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo huyu Roho aliahidiwa kupitia maprofeti waliahidi, na leo ndio ile siku ambayo wamepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuliona Petro ghafla amekuwa na ujasiri wa ajabu, ameweza kuchukua nafasi yake kama kiongozi. Tunakumbuka Bwana Yesu alisema katika mwamba huu nitalijenga kanisa, ambaye ni Petro. Kwa hiyo ni nguvu ile ya Roho Mtakatifu ndio ilimwezesha Petro kusimama siku ile kwa ujasiri mkubwa sana. Amen. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, bila huyo Roho hatuwezi chochote. Amen. Kuna swali au kuna nyongeza yoyote? Mnakaribishwa wote, yoyote. Kama hamwezi, ninaomba nifanye hivi. Tunaweza vile vile tukatumia nani kuandika. Ngoja niweke. Karibu, nimeona kuna mkono.
Yaani katika center ya kila kitu tunachokifanya kwa ajili ya Mungu inatakiwa iwe ni message ya Kristo Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake, na, yani kile ambacho alikuja kukifanya Kristo, kwa sababu Biblia ina mambo mengi, ni rahisi kubase kwenye vile vitu ambavyo sisi kama wanadamu tunataka kusikia kutokana na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunapitia kwenye maisha.
Amen.
Yaani unaweza ukaongea na mtu kuhusu prosperity ikawa fine, labda ni uponyaji ni nini, lakini Kristo alikuja ili tukombolewe tuweze kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo it's very easy kusahau na tukabaki tunaongea na watu kile ambacho watu wanapenda kusikia, alafu tukasahau au tuka neglect kuambia watu kwamba Kristo alikuja kufa na kufufuka ili sisi tuweze kurithi uzima wa milele. Amina.
Amen, amen. That's valid point. Kwa hiyo wapendwa, kwa wale msioweza kuongea, naomba mnaweza mkatumia hiyo whiteboard kuandika point zenu. Tumia hiyo T, unaiona T? I-click T itakuwezesha kutype kutumia keyboard. Ni rahisi zaidi kuliko kutumia pen. Pen inasumbua sana, mimi mwenyewe inanishindaga. Kwa hiyo nenda pale penye T.
Kwangu haijatokea.
Ukitumia T ni rahisi sana sana sana. Razia, Sister Razia, nimekuona. Ukiclick kwenye hichi kiti hapa, sijui mnaona hapa na nani text, alafu unaanza kutumia keyboard yako.
Hiyo Tina
But in the meantime, nimeipenda sana point yako Sister Belinda. Ni kweli kabisa, mara nyingine tunatoka kabisa pale penye mstari na kuanza kuhubiri mambo mengine. Kweli ni mambo mazuri, yanaweza kuwa ni mazuri. Ni kweli Mungu anataka tubarikiwe, ni kweli Mungu anataka tuponywe, ni kweli Mungu anataka tufanikiwe katika sehemu zetu mbalimbali, na tuna mambo mengi tu ya kuhubiri, lakini Yesu asiondolewe katika huo chochote kile ambacho tunakihubiri, hata iwe kwamba ni uponyaji. To make sure kwamba tunasema ni Yesu ndio anayeponya na sio mimi nimebarikiwa na Mungu, Mungu amenipa neema ya kuponya, nikikuombea unapona, bila kumweka Yesu hata mahali pamoja. Kwa hiyo ujumbe wote lazima uwe unaleta sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, na tusisahau kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Yesu. Hiyo ndiyo package nzima ya Injili inayoleta uzima na wokovu. Amen. Kuna mtu mwingine ana pointi yoyote nyingine ambayo tunaweza kuhusu ushuhuda wa Yesu Kristo na kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu?
Amen.
Namwona Sister Victoria kama anataka kutype, naomba uongee. Hii whiteboard inaleta za kuleta.
Nilikuwa najaribu kutype lakini whiteboard inanishinda.
Sema tu, haina shida. Mimi nikiwaona hapa nitakuwa nawaita. Karibu Bishop.
Nilikuwa nasema pamoja na yote yaliyoongelewa, kuongeza tu point kidogo kwamba maana ya ushuhuda wa Yesu Kristu, tukiongelea Mkristo wa sasa hivi kama Dr. Belinda alivyosema, ni mambo mengi ambayo tunaweza tukadesire au tunayoyaona yanatendeka, lakini Prof amesema ushuhuda wa Yesu Kristu ni Yesu Kristu mwenyewe, vitu alivyovifanya ndio tunatakiwa tuviishi kwa sasa hivi, kuonyesha Yesu Kristu ni yule yule, si ndio? Lakini pointi niliyotaka kuongezea ni kwamba ni kuonyesha ule upendo, tabia njema, maisha aliyoishi yeye, tukawa na sisi kama Kristo yeye mwenyewe, si ndio? Tunaposoma Wagalatia 5 kila siku mstari wetu tunaupendelea Wagalatia 5:22 inanikumbusha matunda ya Roho Mtakatifu. Ndio hivyo tunavyomuona Kristo katika sisi.
Amen, amen. Nimependa hiyo Sister Victoria kwa sababu tunakumbuka hata kanisa la kwanza waliitwa Wakristo kwa sababu walifanana na Kristo, walifanana na Yesu.
Na Kristo.
Kwa hiyo je, sisi wenyewe tunafanana vipi na Yesu katika maisha yetu?
Amen.
Tunaishi maisha ya upendo, tunaishi maisha ya amani, tunaishi maisha ya furaha, ya uvumilivu, yayo matunda ambayo Sister Victoria ameyasema yameandikwa katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22 kuanzia 21 mpaka 22, Mpaka 23.
25. Yes.
Amen. Kuna mtu amesema Yesu ndiyo core message. Kwa hiyo message yoyote, don't remove Christ from it. It doesn't matter tunazungumzia nini. Yeye ndio awe kiini au kama ndio kama vile lilivyo yai, yai haliwezi likaja bila kiini chake. Ukikuta hamna kiini, hilo yai feki. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, Yesu ndio kiini cha ujumbe wowote unaohubiriwa au unaofundishwa na Mkristo. Amen.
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 Amen. Kuna mtu mwingine ana point yoyote kuhusu injili ya Yesu Kristo na kazi ya Roho Mtakatifu? Amen. Namba 3, kitu muhimu ambayo ni mada kubwa katika kitabu cha Matendo ilikuwa kuzaliwa na kukua kwa kanisa la kwanza. Yaani tumeiona safari toka siku ya kwanza Yesu amepaa. Wakati Yesu anapaa aliwaacha wanafunzi wake 11, lakini tumesoma mpaka tumeona kanisa jinsi linavyokuwa, lilivyoanza siku ya kwanza pale Yerusalemu. Baadaye tukaona kina Petro wanaenda sehemu mbalimbali. Tuliona mwanzoni Petro alikuwa na kigugumizi kwenda kwa watu wa mataifa, hata kwenda kwa Kornelio ilikuwa ni mshike mshike, lakini mwishoni kabisa tunaona likawa limekwisha sambaa mpaka Malta huko, mpaka Paulo amefika mpaka huko Roma kwenyewe kitovuni, akaenda kuhubiri habari njema, na tunaamini kanisa likaendelea hapo. Na tunajua hili kanisa lilijengwa na waumini wa kwanza kwa ajili ya mshikamano waliokuwa nayo, maombi, mafundisho ya mitume, na walikuwa wanashirikiana katika mali.
Je, sisi binafsi mafundisho haya kuhusu kuzaliwa na kukua kwa kanisa la kwanza imetusaidia nini? What is our take home? Kitu gani ambacho kimetubadilisha muono wetu hata katika makanisa tuliopo? Au tumeapply vipi hiyo knowledge? Tumeona umuhimu gani wa maombi katika kanisa? Umuhimu gani wa mshikamano? Nakaribisha maswali na watu kuchangia. Karibuni.
Nimkaribishe Bishop Victoria, nimeona anajaribu kutype kwenye whiteboard. Alafu naomba utoe hii whiteboard, rudisha tu presentation yako kwa sababu hapa kumekuwa na changamoto.
Niitoe. Naona watu imeshindikana kutumika.
Karibu Bishop. Alafu naomba turudie utaratibu wa kunyosha mikono please, if it is possible.
Anything jamani, katika maisha yetu. Haya, tuangalie basi hata mshikamano katika familia zetu, mshikamano, maombi vinatusaidia nini katika maisha yetu ya Kikristo, watoto wa Yesu.
Karibu Sister Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Ile kanisa la kwanza, ule umoja wao, ushirikiano wao ulikuwa tishio sana kwa wale Mafarisayo, ulikuwa tishio sana kwa wale na wote waliokuwa pale wanapingana na Injili ya Yesu Kristo. Tunaona hata mwanzoni kabisa kwenye ile mpaka mnara wa Babeli, ule umoja wao na ushirikiano ulikuwa utisho hadi Mungu aliamua kushuka na kuharibu lugha. Toko tunaona ikiwa tunataka kufanikiwa kutishia ulimwengu wa giza, lazima tuwe na umoja, ushirikiano. Hata katika familia, familia ikiwa na umoja na ushirikiano, vitu vingi sana vinatendeka, na shetani anatupiga hapo ili tusiwe na umoja na ushirikiano. Na hiyo umoja, kutokuwa na umoja na ushirikiano pia unapunguza nguvu ya maombi, kwa sababu mnapokuwa wawili watatu, hata katika kuomba mnakuwa na nguvu zaidi ya mtu unapokuwa mmoja. Kwa Mungu atusaidie hata katika hii nani verse by verse na katika tu maisha ya kawaida. Mungu atusaidie kuwa na umoja na ushirikiano, na ndicho ambacho Yesu alituombea kwamba tuwe na umoja na ushirikiano pia. Hivyo ndio tutafanyika, ili itaonyesha kwamba sisi ni wanafunzi wake. Ni hilo tu nami ni moja nililoliona katika hayo. Asante.
Amen. Asante sana. Mi huwa napenda sana wakati Bwana Yesu wanamuita Zerubabeli, sijui Zerubabeli, sijui nani, sio Zerubabeli. Walikuwa wanamtumia kwamba ni shetani. Yesu akasema kama nani, ina maana ufalme wa shetani sasa umetenganika. Yaani umepasuka. Kama yeah, umefitinika.
Imefitinika.
Kwa kama umefitinika ina maana hauna nguvu. That is what Sister Ayu anajaribu kusema kwamba tusipokuwa na umoja, nguvu inakosekana ya kumshinda adui. Adui mwenyewe anafanya kazi kwa umoja, na tutashangaa sana adui saa nyingine ana umoja kuliko hata Wakristo, kwa sababu Wakristo tuna tabia moja. Ndio ile mpaka Nyerere alisemaga ni dhambi ya kutengana, ni dhambi, kwa sababu utaanza kusema yule ni hivi, yule ni hivi, alafu mwisho mnabakia wawili, na mkiwa wawili utasema yule yuko hivi. Kwa hiyo unajikuta umebakia peke yako. Lakini kweli tunahitaji neema ya Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alituombea, alijua umuhimu wa maombi, anajua umuhimu wa maombi, na anajua kwamba maombi ndiyo yatakayoleta hiyo, yani msaada kutoka kwa Mungu ndio utakaotusaidia sisi tuwe wamoja na tushikamane. Amen. Mnaweza kuwa wamoja alafu bado hamjashikamana. Kwa hiyo mshikamano ni mzuri. Lakini vile vile tunaona vipi nguvu ya mafundisho. Hiyo tusije tukaisahau. Kanisa lolote au sehemu yoyote ambapo hakuna mafundisho ni sehemu ambayo hakuna kukua kiroho. Elimu ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili. Ukitaka kumtawala mtu yoyote usimfundishe. Ukitaka kumbadilisha mtu awe independent, mfundishe. Ndio maana unakuta kwenye makanisa ambayo wanajiita kanisa lakini sio kanisa la Yesu Kristo, mafundisho yanakuwa hayapo, kwa sababu hawataki wale watu waweze kuwa equipped. Ndio utasikia mtu anakuambia nitakuombea, nitakufanyia hivi, nitafunga kwa ajili yako, lakini hakufundishi kufunga, hakufundishi kuomba, hakufundishi kumtegemea Mungu, hakufundishi kusoma Biblia. Anataka wewe umtegemee yeye kwa mahitaji yako yote ya kiroho.
Na ndio maana unaangalia hata watawala wa ulimwenguni wakati wanatawala, wale tu wanaoitwa madikteta manini, wanahakikisha watu hawapewi elimu ya kutosha. Kwa hiyo watu wanakuwa ignorant, na ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hujaambiwa unaangamia kwa dhambi zako, mbinguni utaenda, lakini huku duniani unaangamia kwa sababu umekosa maarifa. Na wengine wanasemaga elimu ni power. Kwa hiyo tunaona kabisa hata Bwana Yesu alisema, ninaondoka, wafundisheni, wafanyeni watu kuwa wanafunzi. Hakusema wahubirieni, wafundisheni. Yale mafundisho ndio yatawafanya watu wawe wanafunzi. Bwana Yesu anatafuta wanafunzi. Wanafunzi ni watu wanaosoma. Kama hapa Mungu ametusaidia na sisi tunasoma. Sasa sisi tumesoma ili mimi nimejifunza kutoka katika ndani yangu kazi yangu kwamba ndio maana napenda sana watu kuchangia, kwa sababu unapochangia ile elimu ambayo ilikuwa kichwani inabadilika, inaingia moyoni. That is always the case. Au ukimfundisha mwingine, unapomfundisha mwingine kitu ambacho unakijua kwa kichwa kinatoka kwenye kichwa. Ndio maana hata Bwana Yesu akawaita wanafunzi wale. Wale wanafunzi walipojifunza kwa Yesu akawaambia nendeni mkafundishe wengine, kwa sababu na wale wanapoenda kufundisha, na tunaona safari yao walivyoanza kufundisha, na wao wakaendelea kuwa na nguvu na maarifa, na Mungu anaendelea kudrop maneno. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika hili, katika mafundisho na kushirikiana na maombi. Maombi kila mtu ameizungumzia, ni silaha kubwa sana. Amen. Kingine ambacho tumekiona.
Sorry, Sister Rebecca, Sister Kanana, nataka kuongezea kidogo kabla hujaenda to the next point.
Amen, amen. Karibu sana Sister Kanana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitajitahidi na kuna distraction kidogo.
Yeah.
Mimi hiyo point ya kuenea na kukua kwa kanisa ilikuwa ni fundamental, ilikuwa ni muhimu sana ili kanisa liweze kwenda mbele, kwa sababu bila kukua kwa hiyo kanisa injili isingeweza kuendelea. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahitaji hii kanisa ijengwe, wale watu waanzilishi waanze. Ili kuanzisha kwa hii kanisa ndio kuisababisha sasa kuona injili inasambaa ulimwenguni kama alivyosema. Alafu kitu kingine cha kuangalia ambacho ukiangalia katika huo ukuaji wa kanisa, amesema kidogo Sister Ayua, nilikuwa naongea issue ya upendo. Kulionekana kuna upendo kiasi kwamba tunaona watu walikuwa wanajitolea mali zao wanakuwa kwa ajili ya wengine. Hili ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa ligumu sana, kwa sababu tunaingia katika ile dhana ile watu very selfish, yani it's about myself sasa hivi, lakini wakati ule watu walikuwa wanatoa mali zao. Tuliona watu waliomdanganya Roho Mtakatifu, Anania na Safira, tuliona wanaadhibiwa kifo. Lakini ukweli upendo ulitawala. That's why tunaona mambo mengi yalitendeka kwa it was fast, it was haraka haraka, ni vitu vilitendeka kwa haraka sana mpaka tukaona kanisa linakuwa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tu kuongezea hiyo. Amen.
Amen. Asante sana Sister Kanana. Sister Victoria.
Samahani moderator, wakati unaniita hii laptop yangu inakaa ina freeze mpaka nashindwa kuongea, lakini kitu nilichotaka kuongea nafikiri Prof amekiongea, ambacho siku zote nikisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kama kuna kitu ambacho kimenibariki na kinaendelea kunibariki ni kutoka katika Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Unajua wakati walipokuwa wakishughulika, mstari wa kuanzia chapter ya 6 yote mwanzoni, wakati kuna manunguniko ya kushare tables, ya kuwagawia wajane, ya kufanyaje, lakini mstari wa 4 anasema na sisi tutadumu katika maombi na lile neno. Ni kitu ambacho kinasaidia, kinatusaidia sisi, kinalisaidia kanisa kama Prof alivyosema, maombi na neno. Unajua tumeona vitu vingi vinatendeka. Kanisa la sasa hivi limeturn hivyo vitu kuwa upside down, lakini ndio the main things katika kanisa. Amen.
Amen, amen. Mungu awabariki. Namba 4, thimu kubwa katika kitabu hiki mojawapo nyingine ni upinzani na mateso. Tumeona jinsi ambavyo mitume na waamini walivyokumbana na mateso kutoka kwa viongozi wa Kiyahudi, Warumi, lakini mateso hayo badala ya kuwadhoofisha yaliwaimarisha katika imani. Tumeona wengine walikufa, kina Stefano amekufa, Yakobo, Petro tumemwona aliingia gerezani, Paulo, wote, lakini bado waliendelea kusimama katika kumhubiri huyu Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe Aliteseka kwa ajili yetu. Sasa swali kwetu wote, ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi leo hatutaki mateso, au tunaona swala la mateso sio portion yetu? Karibu.
Karibu Sister Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mi naweza akasema kwamba ni kutokana labda namna jinsi ambavyo wakati tunaingia katika wokovu labda tulihubiriwaje. Labda mtu anakuja katika wokovu ameshuhudiwa tu ndio yale anashuhudiwa tu matendo makuu ya Yesu, Bwana atakuponya, Bwana atakupa hiki. Labda ameona yule alimhubiria, labda anaona magari, ana nini, anaona maisha mazuri na nini, haoni mateso yoyote kutokana na yule. Kwa ndio maana ukuta hata na wengine pia hawataki mateso. Na hata Yesu mwenyewe alisema ikija udhia kwa sababu ya ile neno watu wanalikataa, kwa sababu wanataka tu vitu vizuri, wanataka mambo mazuri, hawataki mateso. Wengine hawajui kwamba katika Injili ya Yesu Kristo pia mateso watu huwa watarajie. Inaweza akatoka kwenye familia, kutoka kwa marafiki au kutoka hata nje huko. Lakini tumepata neema pia, labda wengine labda kama nchi za Afrika nyingi, hata hayo mateso makubwa sana labda kama ya kuuawa, tumepata neema tukutani nayo, kama huko wakina huko Syria, nasikia sasa hivi si kuna watu wenye imani tu ya Kristo wanauawa. Nasikia Nigeria watu wanauawa kwa sababu tu ya imani zao. Kwa Mungu atusaidie pia na tulihesabu katika hilo, tusihesabu tu kwamba kwa Yesu kuna raha, kuna raha, tuhesabu pia kuna mateso, na katika kuwahubiria watu pia tuwe tunawafundisha tu kwamba na pia kwamba inawezekana kwa sababu ya hii neno mlilipokea, kwa sababu ya imani mlipokea, inawezekana kukaja udhia kwa sababu ya hilo neno. Pia tuwaimarishe kwamba tuwaambie watakapokuja udhia, basi Bwana yuko pamoja nao, ili wasikate tamaa wakaiacha ile neno. Ni hilo tu, asante.
Amen. Amen, amen. Asante sana. Amen. Kuna mwingine yote anataka kuchangia kuhusu upinzani na mateso ambavyo tumeusoma wenzetu walivyopitia, ni jinsi gani ilivyomuimarisha kiimani au ilivyomtia moyo, ilivyomcomfort, chochote kile ambacho umekipokea baada ya kusoma upinzani na mateso ambayo waliyapitia wenzetu wa kanisa la kwanza.
Well, naona kama Sister Modesta umejiunmute. Unataka kusema kitu?
Hapana.
Okay. Well, ngoja mimi nijisemee, kuna background noise. Kwa hiyo naomba disregard your noise. Mimi kitu ninachojifunza, nimetoka katika injili mbili nilivyokoka, nilihubiriwa injili the same lakini different perspectives. Kwanza nilikuta injili ya mateso hii ambayo tumeisoma hapa, ndio ilikuwa ya kwanza kwangu. Baadaye nikaenda kwenye kanisa la Kinigeria ambapo tukaambiwa mateso is not your portion. Lakini katika vyote viwili hivyo nikavicombine na jinsi ambavyo Mungu amezidi kunifundisha, ninaelewa kwamba mateso ni part and parcel of my Christian journey, na kwamba mateso yatakuja kwa sababu mateso mengine ni kwa ajili ya, kuna mateso ya shetani na kuna mateso ya Mungu, na mateso mengine tunayopitia kama hili kanisa ni kwa ajili ya kurefine Injili na kurefine wa Kristo ili waweze kukua, waweze kujenga msingi wao katika Yesu, lakini sio katika msingi wao katika mwili, katika vitu. Kwa hivyo mimi nimejifunza kwamba mateso ni part and parcel of my Christian life, na whatever happens, ninapopita katika mateso niangalie hili teso limekuja kutoka kwa shetani, limekuja kutoka kwa Mungu, na kama limetoka kwa Mungu, what are the lessons that I'm supposed to learn out of it? Kwa sababu mateso ni kama moto unao refine, una refine, kwa sababu gold lazima iwe refined, imani yangu lazima iwe refined from glory to glory. Kwa hivyo mimi I take this positively na with a pinch of salt kama nilivyosema. Kwa hivyo namkaribisha Sister Victoria.
Karibu Sister Vic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakubaliana na point ya Sister Razia kwamba mateso ni part ya Ukristo, na katika kuangalia hao mitume jinsi walivyokuwa wakieneza Injili na vitu walivyopitia, ni tunamwangalia Paul jinsi tulivyomsoma toka mwanzoni mpaka tumemaliza, ni mfano wa kuiga, kwa sababu tukisema tuangalie makanisa sasa hivi ni tofauti na jinsi ya mafundisho tuliyojifunza. Lakini kitu ambacho mimi na mstari mmoja ambao unanibariki moyo ni wa kuongezea hapo katika mateso kuwa pati ya Ukristo. Unajua, ukitaka kuishi maisha ya kukubalika na kila mtu unaweza ukaavoid mateso. Lakini 2 Timothy 3:12 anatuambia wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Utaudhiwa, lazima uyapitie mateso unless wewe umeamua kuishi maisha mengine. Amen.
Amen, amen. Asanteni sana kwa mchango wenu, kwa sababu itakuwa pointi yetu ya mwisho. Mimi vile vile nataka kuweka angalizo kwenye upinzani na mateso. Nilikuwa najaribu kuutafuta mstari mmoja sijauona, wasoma Biblia kama mtaweza kunisaidia. Huo mstari unazungumzia kuhusu kwamba mateso yetu yasiwe yanatokana na dhambi. Yaani tutofautishe, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuwa unapitia mateso kwa sababu ya kitu fulani ambacho umemkosea Mungu au umeuacha mlango kwa ajili ya shetani akapata nafasi. Ndio maana neno la Mungu linatuambia msimpe shetani nafasi. Kwa hiyo tusije tukajichanganya vile vile, tuangalie, tujiexamine ourselves kwamba are we right with God? Hiki ninachokiendea, kwa sababu wao ukiwaangalia upinzani wao na mateso yao yalikuwa katika kuhubiri Injili. Kweli hata sisi tunaweza tukapata mateso na upinzani sio tu kwa sababu nahubiri Injili, lakini kwa sababu shetani anajua umebeba kitu fulani, na kila mmoja wetu analo kusudi ambalo Mungu ameliweka kwake. Kwa hiyo ili usiweze kukifanya kile Mungu anachotaka alichokuitia, unakuta saa nyingine adui analeta vitu fulani katika maisha yako ambavyo vitakuja kwa njia ya mateso, kinaweza kikaja kwa njia ya taabu na matatizo mbalimbali, ili tu wewe usiweze kufikia lile kusudi. Kwa hiyo sisi ndio maana hata Bwana Yesu wakati anawatuma wanafunzi wake akawaambia muwe katika Mathayo 10 mstari wa 16, tulisoma kitabu cha Mathayo, anasema angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda wao, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri. Lakini cha point niliyozungumzia hapa ni hiyo kwamba muwe na busara. Kwa na sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe na busara, tujue, je, hiki ninapitia kwa sababu nimekosa, nimemwachia adui nafasi, au kwa sababu nimesimama right na niko ninafanya kazi ya Mungu, ninasimama katika kweli, na hii kweli ninayosimama nayo, kwa sababu tuliangalia kule nyuma, Paulo alisema mimi nimesimama katika kweli, na ile kweli ndio iliyosababisha ateswe. Kwa hiyo vile vile hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tuangalie, tusijipe haki wakati wowote. Na the only way we can do this ni kwenda back to God na kusema, Mungu, je, hili ninalopitia ni kwa sababu gani? Mungu ni mwaminifu. Ni kwa vile tu hatumuulizagi Mungu maswali. Ni kwa vile tu we don't inquire from the Lord. If we inquire, God is so faithful. Huwezi ukaamini the day utakavyoweka hiyo moyoni mwako kwamba nataka. Mimi wiki hii nakumbuka kuna kitu nilikuwa napitia, nilishangaa, sikuamini Mungu anajibu haraka hivyo. The same day nimepata jibu, same day. Nikasema wow, we don't ask. Lakini muulize Mungu, mbona Mungu hapa mimi pamekuwa hivi na haitakiwi iwe hivi? Hata kwambia tu. Mungu awabariki. Kwa hiyo kwa leo tumeangalia hizo sehemu nne. Wiki ijayo hatutakuwa na quiz nyingi, kwa sababu nimeona quiz imetumia muda mrefu. Hatutakuwa na quiz, tutamalizia hizi sehemu nne quickly, alafu kila mtu atasema chochote kile ambacho amejifunza katika kitabu hiki cha Matendo. Ninaomba mje mmejitayarisha wapendwa, na point tunapenda kusikia kwa kila mmoja wetu, kwa sababu iron sharpens iron, na Mungu awabariki sana.
Rebecca, ulikuwa unaongelea nani, 1 Peter 3:14.
Amen.
Sorry, hebu isome.
First Peter.
Yeah, First Peter 3:14.
Inasemaje?
Sina hapa, naomba si mtu kama anayo aiangalie.
Okay. Kuna hii moja inasema First Peter 17 ametuma Belinda, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu kuliko kwa kutenda mabaya.
Sister Belinda ame
Umeona? Amen. Amen. Nadhani ni huo. Na huo wa kwako ni First Peter 3.
14.
Okay, one moment. First Peter 3:13. Inasema hivi, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Amen. Kwa hiyo hata kama kweli ukiwa na juhudi katika mema, hata kama utapita katika mateso na taabu na upinzani, haitakudhuru kama tulivyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Amen. Na hata kikakudhuru, it is for your good. Everything works for good for those who love God and who are called for his purpose. Amen.
Narudisha kipindi kwako dada Razia.
Asante Sister Rebecca. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Baba, umekuwa mwaminifu, umetulinda, umetutunza. Asante kwa mafundisho yote uliyotufundisha siku ya leo. Tunakurudishia sifa na shukurani. Asante kwa mafunzo ya leo ambayo umetufundisha kwamba wewe ndio msingi wa kila kitu tunachofanya, kwamba imani yetu imejengwa katika wewe na hakuna imani yetu, hakuna chochote isipokuwa wewe, kwamba katika chochote tunachofanya tukumbuke kwamba wewe ndio foundation of everything, our faith, our everything, na wewe ndio core message ya kila kitu. Pia tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilijengwa na alikuwa msaada, aliwasaidia katika kuanzishwa kwa kanisa na katika kukua kwa kanisa. Kwa hivyo Baba, tunakurudishia sifa na shukurani, tunasema asante for this session. Bariki Sister Rebecca na sisters wote waliohudhuria this session. Tunakurudishia sifa na shukurani. Tunapokwenda kuahirisha, tunakusema asante na tunakushukuru for the next session inayokuja. Sifa na utukufu ni kwako. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen. Amen.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye upya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.